Leo minaangalia Mandonga, Mandonga atapata mimbwa, yuko na peresu peresu yake, lakini wacha muangalie raundi ya tatu atapata mimbwa.
Ukinipiga kama nimekupiga na nikupiga nimekupiga tu. Kwa sababu hajui kuongea, kama mnavyoona. Anapiga mayowe tu. Lapa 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 lapa. Sio kituo kaka, ongea kwa vina.
BMG pamoja daima. Kutoka Uganda kuja hapa kurudisha mama mdogo kwa jokoni. Mimi nimwambia mama dogo sio mbaya kucheza, lakini mimi yuko mpiganaji. Minaambia watu yote wa East Africa tuka hapa siku ya Saturday takuwa kali sana. Mimi madogo anaangalia mimi na peresu peresu yake, lakini mimi iko tayari. Mimi iko tayari, mimi iko fresh. Sasa tumemaliza press conference, namuona. Sasa mimi nataka nitembee na yeye first round, nione jabu yake ya peresu peresu. Leo amesema amegeusa, yuko na right, sijui right anajiita nini. Sijui huyo mjamaa amepata shida, mambo alikuwa Kenya. Nitaka promoter acheki yeye vizuri, Mandogo ye mzuri, Mandogo ye tayari. Lakini mimi sio mchezo. Golola, mimi nagopa Golola. Sasa ye Mandogo vipi huyo? Mimi ndio Igwe. Igwe niko chief kutoka Uganda. Chief Igwe ndio Igwe. Igwe iko moja, hakuna Igwe mwingine. Sasa nitaka hapa nioneshe Mandonga baba mdogo ndio mimi, Mandonga ndio mama mdogo. Mimi Golola ndio baba mdogo. Sasa baba mdogo ninakucheza na mama mdogo Mandonga. Mandonga mimi nakuangalia atapata mimbwa. Mandonga leo atapata mimbwa. Mandonga atapata mimbwa. Mitamwangalia Mandogo. Wapenzi, leo minaangalia Mandonga. Mandonga atapata mimbwa. Yuko na peresu peresu yake, lakini wacha muangalie raundi ya tatu atapata mimbwa. Raundi ya tatu Mandonga atapata mimbwa. Arie. Ai, ai, Golola, wacha wewe. Ai, chanana. Mandogo. Sasa minataka kule vizuri sana. Unakuja kupigana na Golola. Golola sio mchezo. Na Golola nagopa Golola. Nitakupatia mimbwa, utapata mimba Mandogo. Minakuona unaangalia hivi hivi kama hii wabibi wa kijana, lakini utapata mimbwa Mandogo. Minakuangalia hivi, kukuangalia tu.
Golola. Golola, mwiba nini?
Sema.
Mimba.
Hii mimbwa atapata mimbwa hii Mandogo.
Sasa Golola.
Mandonga mimi naenda kumwangalia raundi ya tatu. Muangalie Mandonga mzuri kwa raundi tatu. Mtapata anainja hivi hivi hivi. Atapata hivi mimbwa.
Golola. Mandonga amesema hautotoboa ndani ya raundi 5. Na hii ngumi yake moja inaitwa Ndukube.
Hiyo leo amegeusa, hawezi kuwa na jabu yake inapiga kona.
Umejiandaje kwa hilo?
Anasema iko na right ndupe. Ndupe Mandonga. We Mandonga, wacha tulia, tulia bwana, upate mimbwa alafu urudishe kwenye jokoni. Ndio baba minasema raundi ya tatu Mandogo utapata mimbwa. Mandogo tazaa leo sijui utaenda wapi. Mandonga mimbwa wewe. Mandonga mimi nakwambia utapata mimbwa. Mio Golola naangalia hivi hivi. Mimi kwa raundi ya tatu ngumi yako haiwezi kusaidia. Utapata mimbwa bwana. Mandogo utapata mimbwa mimi nakwambia.
Asante sana. Nashukuru sana.
Bwana, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kufika hapa Mwanza. Na kwa majina yangu nadhani Tanzania wengi wananijua. Sio ni mtu ambaye kujitambulisha sana au nikapiga mayowe basi kwa na sababu. Mimi naitwa Karim Mandonga, mtu kazi. Bwana, mtu kazi sio mtu wa maneno. Yaani maneno na chocha, alafu nikiingia ulingoni, bwana ni mtu mwingine kabisa kwenye ngumi. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kupata bahati kama hii. Niko na waandishi wa habari leo ndani ya Rock City, Nyakato, Igoma, Mwanza. Bwana, mimi nataka kusema kitu kimoja wakae wakielewa. Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Mimi nimetoka na machungu yangu kwanza. Nimekuja na machungu kutoka Uganda. Nimetoka Kenya na machungu makali. Nikienda kukutana na bondia wa Kenya na nimekuja na machungu hamna mfano. Kwa sababu bondia huyu nimemponya ponya kumbutua, ameshinda kwa pointi, mcheza kwao utunzwa. Sasa mapigo haya nimekuja nayo hapa Mwanza. Hiki kisaragosi akinisumbui akili. Yaani kisaragosi kama hiki kimama Golole. Yaani huyu ni mama mkubwa, huwa asumbui. Najua anawatuka sana atakawe kama Mandonga mtu kazi. Mandonga anaongea mistari na vina. Anaongea neno na watu wanalipokea ili waweze kulisikia. Ila anachosema hivi, ngumi nilomletea hapa sio ile alonukuu yeye Peresu Peresu. Peresu Peresu ni ngumi ambayo ime expire. Hii ngumi ilitoka Katari na ilifanya kazi Arusha. Sasa ime expire hii ngumi. Nimekuja na ngumi nyingine. Mimi kila pambano nakuja na slogan mpya.
Slogan yangu MANDONGA mtu kazi ni mtu wa kazi. Nimekuja na ngumi inaitwa Ndukube. Hii Ndukube ni ngumi hatari sana kaka. Ukipigwa right kaka unageuka kichuguu. Ukipigwa left unatoka fangasi mwili mzima. Sasa basi usalama wako ili familia wazidi kukuona, ili upate more strong au more vili ndio uweze kupona. Hiki saragosa kiweze kunisumbua akili. Mimi nimekuja na machungu yangu. Nimekuja kuitangaza ngumi hii ya Ndukube ndani ya Mwanza Rock City. Yaani heshima ya Mwanza ni heshima kubwa kama tunavyoona ziwa letu hili. Ili ziwa limetuletea heshima kubwa. Kwa hiyo ninachosema tarehe 29 siku ya Jumamosi, bwana, tuje kwa wingi kuangalia burudani ambayo tutaiona uwanjani ya MANDONGA mtu kazi ni mtu wa kazi. Watu wa Mwanza wote, oya msikose wanangu. Ndugu zangu wa Kahama, wa Singida, ndugu zangu mnaokaa Babati, ndugu zangu mnaokaa huko wapi wanaita kwa Wajita huko Musoma. Bwana, wa Ukerewe. Jamani, tusipoteze muda. Wahi kununua tiketi yako mapema uje uangalie burudani. Sio tuangalie burudani kwenye TV, utakuwa hujafaidi mambo. MANDONGA mtu kazi ni mtu wa kazi. Nimekuja na ngumi mpya inaitwa Ndukube. Hii Ndukube itakuwa ifanye kazi hapa Mwanza. Ukipigwa right, bwana unakuwa kichuguu. Ukipigwa left unatoka fangasi mwili mzima. Kwa hiyo bila kupata more strong au more vili huwezi kupona. Hiki saragosi mmekisikia kimeongea maneno mengi. Hiki ni kisaragosi. Na ndio maana nawaambia kauli moja, ukinipiga kama nimekupiga na nikupiga nimekupiga tu. Kwa sababu hajui kuongea, kama mnavyoona. Anapiga mayowe tu. Lapa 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 lapa. Sio kituo kaka, ongea kwa vina. Ongea watu wakuelewe unaongea nini. Mimi ndo MANDONGA mtu kazi, naomba Watanzania wote jamani, kama alivyokuja leo waandishi wa habari hapa na ngoma inaruka live. Watanzania wote tuliokuwepo mbali, usione mbali, jiongeze tufike Nyakato, Igoma, Mwanza. Hapa Rock City kuna maajabu tarehe 29 siku ya Jumamosi. Bwana, kama nilivyoongea sina maelezo mapya. Hiki saragosi lazima nikipige, kinaitwa Mama Golola.
Anasema nataka kukupa mimba.
Next time lazima uangalie lafuzi yako inaelekea wapi. Sijajua hilo neno lina maana gani.
Yeye alisema mimbwa.
Kwa sababu Karim MANDONGA ni mtu kazi. Yeye ni mtu kazi, anaenda kikazi tu. Mimi nilichokuja hapa, shida yangu na mazumuni, taifa langu letea heshima. Nimpige tu huyu kisaragosi atulie. Kwa sababu haya maneno yaliongeleka mabondia wengi. Na mimi Uganda wananijua, sio huyo alopotea njia. Huyo kapotea njia tu, kaja na mashuka, kaja na nguo za kina mama. Kapotea njia. Uganda wananijua mimi, bingwa wa Afrika Mashariki na Kati. Nimechukua ubingwa wa PST Uganda, nikimpiga Kenneth Lukamuzi. Kwa hiyo huyu naye alokuja kapata ripoti ya MANDONGA. Ndio maana huyu ananukuu vitu vilivyopita mwaka juzi, mwaka jana, analeta leo. Anakuambia MANDONGA na Peresu Peresu. Peresu unaitumia wapi? Peresu ime expire. Sasa nimekuja na ngumi mpya inaitwa Ndukube. Hii Ndukube ndio kazi yake, lazima uijue. Lazima useme Ndukube.
Kabisa.
Asante. Kwa majina naitwa Paulo Kamata Kifaru Undertaker, mtoto wa Mara, nyumbani ni Mwanza. Kwa hiyo kama tulivyofika hapa Mwanza, kuna kazi imejitokeza hapa Malaika Hotel, ambao kuna mtu mmoja anaitwa sijui eti Juma Msumari, sijui anaita Juma Msumari. Nishawahi kumpigaga, na kipigo ambayo nilimpiga ilikuwa inatakiwa asicheze tena ngumi, lakini wazazi wake waliniomba msamaha, nikamsamehe vizuri tu. Kumbe mtoto anazidi kuleta dharau. Sasa kipindi hichi sitaki tena msamaha, kwa sababu mechi imekuja Mwanza nyumbani, Na mimi naye ni mtoto wa Mwanza, mkoa wa Mara, wilaya Rorya, kata ya Bukwe. Ndio maana nilitoa ofa kwa mtu yote ambaye anatoka mkoa wa Mara akifika Mwanza, tiketi namlipia free. Na mpaka sasa hivi tumeshatengeneza jezi karibia 100 ambayo inatakiwa wataingia na kusupport. Kwa hiyo kitu ambacho nawaambia, Juma Msumari kipigo kiko pale pale, na kumpiga nitampiga tu, afanya afanyavyo, kipigo kinamuhusu.